Of course, moja kati ya story ambazo zina trend kwa kasi sana siku hii ya leo ni pamoja na huu mchongo wa Harmonize kuwalipua wasambazaji wa muziki hapa nchini Tanzania. So far Harmonize ametoa mapovu yake direct kuwaelekea hao wasambazaji wa muziki. And by the way, Clouds Media wao wakawatafuta wahusika wa wanaomiliki platform ya muziki kibongobongo hapa, ambao hawa nao pia wanahusika na usambazaji wa kazi za wasanii ikiwa ni pamoja na kazi za Harmonize. So bwana, baada ya Harmonize kukichafua, kuzungumza mengi sana, I think utakuwa umekwisha kuyasikia ama kuyaona haya ambayo Harmonize amekuwa akiyazungumza kuhusiana na wadau hao. Sasa bwana, Harmonize mapya imeibuka baada ya kumuhusisha pia Rayvanny katika sakata hilo. Okay, yes, kupitia Insta story yake Harmonize ameweza kuandika ujumbe wa kumhusu Rayvanny akidai kwamba Rayvanny naye pia ni moja kati ya wasanii ambao wananyonywa sana na hawa wasambazaji wa muziki, lakini anaogopa kwa sababu of course hawa ndo ambao tunaweza tukasema ni washikadau, yani wakiamua kukudidimiza basi wanakudidimiza. So anachokifanya Harmonize kwa sasa ni kutafuta vita nao. Okay, hebu tu check up kitu ambacho ameandika Harmonize kumhusu Rayvanny, and then after baadaye tutakuja kucheck pia jumbe ambazo Harmonize alianza kuziandika tangu mwanzo kabisa, yani tangu anaanzisha hii chokochoko. Okay, ni mengi sana ambayo Harmonize ameweza kufunguka kuhusiana na hawa wadau wanaohusika na usambazaji wa muziki kibongobongo hapa. Okay, kumhusu Rayvanny, Harmonize ameandika hii screenshot ambayo unaiona hapa ni screenshot iliyotumwa na Harmonize mwenyewe, ipo hivi hivi, ameituma hivyo kupitia Insta story yake. So far mimi nitakwenda kusomea hapo kwenye hayo maandishi mekundu, and then hapo chini ametupa, I think hii ni moja kati ya chat ambayo alikuwa ana chat na moja kati ya watu wake. So far tusome kwanza and then baadaye tutafahamu what it is, okay? Kwenye maandishi mekundu hapo ameandika I'm fighting for everyone and I'm cool to die alone even no one kill me when God is not ready. Okay, even no one, no, yeah, anamaanisha no one can kill me, yani hakuna mtu ambaye anaweza kumuua yeye kama Mungu hajapanga. So yeye anapambana kwa ajili ya wote ambao wananyonywa, yani ameamua kujitoa muhanga kuwa kama kina Malcolm X, kuwa kama kina Nyerere, kuwa kama kina Nelson Mandela na kadhalika. Ameendelea kuandika sasa nikiacha kuimba nitakula wapi? You have to stop putting copyright on my music. I have paid you. I don't know you. Okay? Yes. So amewaambia sasa nikiacha kuimba nitakula wapi? Acheni kuweka copyright katika kazi zangu, yani katika nyimbo zangu, nimewalipa. Hamfahamu hilo? Okay, so inaonyesha kuna mtafaruku ama kuna mgongano kati ya Harmonize na hawa wasambazaji wa muziki kibongobongo hapa, ambao moja kwa moja walengwa wa kwanza ni muziki. So anamaanisha kwamba wanamwekea copyright katika nyimbo zake. So far hii inaonekana design kama vile anapokonywa ile haki miliki ya nyimbo zake, yani nyimbo ni za kwake yeye, lakini zinaweza zisimuingizie pesa kupitia YouTube channel yake na platforms nyingine, sababu zina copyright ya platform nyingine. Anyway, hapo down sasa ndo kuna hii text ambayo imeandikwa even Ray hasn't made a dime from Tetema. Was list Maluma got Hispanic endorsement and millions of dollars blah blah blah. So hapo anamaanisha kwamba hata Rayvanny pia hakupata chochote kutokana na ngoma yake ya Tetema. Zaidi zaidi Maluma aliweza kuingiza dola kiasi kadhaa kutokana na deals ambazo alizipata kutoka huko Hispania. Okay? Yes, na hizi ni deal ambazo zilikuja kutokana na hiyo ngoma ya Mama Tetema ambayo alifanya na Rayvanny ikiwa ni kama remix. Anyway, and right now sasa hebu twenzetu tucheki Harmonize mapovu ambayo alianza kuyaandika kuelekea hawa wasambazaji wa muziki ambao ni wadau wakubwa sana wa kuhakikisha kwamba kazi za wasanii zinakwenda viral, zinakwenda worldwide. So Harmonize right now ameamua kuwalipua, ameamua kutoa mapovu kuwaelekea hawa jamaa. Okay?
Yes, so kuhusiana na Rayvanny tuishie hapo, au sio? To check out sasa mambo ambayo Harmonize alianza kwa kuandika. Okay, alianza kwanza kwa kutuma screenshot hii hapa ambayo unaiona guys. Aliandika I really need distribution company and publishing company ASAP, haraka sana, please reach out my team. Okay, akimaanisha kwamba ninahitaji kampuni ya kusambaza kazi zangu za muziki pamoja na shughuli zangu zote za kimuziki, nahitaji hivyo haraka sana. Okay, yes, so hii ikawashtua watu na kuonesha design kama vile amezinguana na hawa mziki ambao ndio wasambazaji wa kazi zake kwa sasa. So akaendelea pia kwa kutuma screenshot hii hapa ambayo inasomeka, I know you can't believe this, I have never collected 1 USD, yani sijaweza hata kukusanya dola moja kutoka katika kazi zangu za muziki ambazo nimezifanya kwa miaka 7 sasa. Okay, ameandika kwa Kiingereza, so far mimi na translate moja kwa moja, yani nakutafsiria direct kutoka kwenye Kiingereza kwenda kwenye Kiswahili. Ameendelea kuandika hit songs, remember I own that master but I don't know who is collecting. Anasema kwamba kumbuka kwamba ninamiliki hit song, yani ngoma kali nyingi sana, lakini sijui ni nani ambaye anakusanya pesa, yani sijui ni nani ambaye anakusanya mikwanja, anakusanya dollars. Okay, ameendelea pia kwa kuandika okay, ninachohitaji kwa sasa ni wao kukumbuka kwamba I have one, I'm here for the future. Okay, wakumbuke kwamba nami pia nipo hapo kwa kuipambania future yangu, yani naipambania kesho yangu, nahitaji maisha mazuri. Okay, ninapambana ili nije kuwa juu, masimango, manyanyaso, matusi, kudhalilishwa, then someone chopping my money, then kuna mtu anakuja ananiibia pesa zangu like that, afu kawatagi kabisa mziki na kuwanyoshea kidole. Akamaliza kusema you are responsible to show me a way that all this you don't know, then I'm leaving in the morning, well thank you for having me. Okay, so kawachana direct mziki. Okay, so far inaonyesha ni wazi kabisa kwamba Harmonize hapati pesa ambayo anastahili kuipata kutokana na kazi zake za muziki, na pesa hii inachukuliwa na baadhi ya watu, na kama alivyowatagi mziki wanahusika katika hili na wajibu kuhusiana na hili. And of course mziki tayari wamekwisha jitetea. Okay, katika next video nitakuja kukuletea majibu ama utetezi wa platform ya mziki kuhusiana na sakata hilo. Okay, ni mengi sana ambayo Harmonize ameweza kuandika, yani ni mapovu ya kutosha kweli kweli. Katika next post yake ya Insta story akazidi kumwaga mchele kuhusiana na Rayvanny. I say, ni noma kweli kweli, akidai kwamba kupitia ngoma yake ya ile ngoma I mean ya Maluma hakuweza kupata chochote Rayvanny. Lakini pia Harmonize ameweza kufichua kuwa S2kizzy si mtu ambaye aliifungia ile ngoma kama wengi ambavyo walidhani. Mtu aliyefungia ngoma ile walikuwa ni mziki. So Harmonize anapambana kwa sasa, yupo kwenye mapambano mazito kupigania haki za wasanii wenzie, lakini hii wachambuzi wa mambo wanadai kwamba inaweza ikamletea shida, of course, kwa sababu wadau hawa ambao wanapambana nao kwa sasa ndo watu ambao wanahusika katika usambazaji wa kazi za wasanii na kuhakikisha msanii anakwenda viral worldwide. So Harmonize anapo fight, basi hii inaweza ikamletea shida katika usambazaji wa kazi zake hapo baadaye in the future. Anyway, ladies and gentlemen, this is what it is. Mimi naitwa Charles Kill, so subscribe right now kama bado hujafanya hivi ili usipitwe na mastori yote ya burudani kama haya bana, au sio? Okay, good night.